Muhimu sana. Kama hili ni muhimu. Suala louliza kwamba kuna nyakati tumekatazwa kuswali katika nyakati kama hizi. Yaani kuna nyakati mbili, nyakati mbili ni kwa ajili ya fi'li na nyakati mbili ni kwa ajili ya wakati. Namaanisha huyu angepita kwa kule, ndo pita kwa huku tafadhali. Ah, umenilalia mbee, tufikiri tuko bichi. Mimi sikatai mtu alale, lakini hapa matoni basi untamanisha na mimi pia nilale. Ehe. Sasa tumesema mbili ni kwa ajili ya nini? Mbili ni kwa ajili ya nini? La, bifili. Mbili kwa ajili ya kufanya. Kuna vitendo ukifanya hufai kuswali baada yake. Na tatu ni kwa ajili ya nyakati. Mtume amekataza. Tena hakukataza kuswali tu, alla nusalli fihinna wala naqbu wala nuqbiru mautana, wala tusizike time kama hizo. Time ngapi? Time ngapi hizi ngapi? Tano. Nimesema mbili ni bifili, kwa kufanya, na tatu ni kwa nyakati. Lakini ni kuswali sunna hizi sunna, hizi swala za sunna, swala ya sunna tu, swala ya faradhi swali. Katika hizi nyakati swala ya faradhi fanya nini? Swali. Kwa maana swala ya faradhi, swala ya kulipa. Lakini sunna kuna aina tatu. Kuna sunna ina sababu ya kutangulia, kuna na sunna sababu yake ni ya kukutana, kuna na sunna sababu yake inakuja baada ya swala. Sijui mmenifahamu hapa. Sunna ziko aina ngapi? Kuna sunna sababu yake ni mutakaddim, yani mwanzo inakuja sababu kisha ndio ile sunna. Mathalan, kutawadha, sunnatul wudhu, mwanzo utafanya nini? Mwanzo utafanya nini? Utatawadha. Ukimaliza kutawadha ndio ufanye nini? Kwa hiyo sababu imetangulia swala, yani kuna sunna sababu yatangulia swala, kuna na sunna sababu ya kutamana na swala, kuna na sunna sababu yaja baada ya kuswali. Kwa hiyo nimekusha kuonesha mfano wa sababu ambazo kwamba inatangulia. Mimi nimekwambia swala za sunna ziko aina ngapi? Yani sababu ya zile swala ni sababu ngapi? Kuna sababu ya kutangulia, kuna sababu inakuja inaochelewa, kuna na sababu inakuja time ile ya kuswali ndio sababu yenyewe iko. Tuko hapa. Sababu ya kutangulia nimekupa mfano ni sababu gani? Ya kutawadha. Kuna siku mimi sasa naomba nipate mdhamini anipe zawadi hapa darasani, niweke zawadi. Nikiuliza swala nipate kutoa zawadi. Mimi ningewafanyia lakini sina. Lakini natamani atoke mdhamini anipe zawadi. Wewe ndo Asia yeo tu kila siku hapa niwe na zawadi tatoa hapa. Wallahi kila siku naweka zawadi hapa, lakini namwamsha bwana, kuna swala, nani uko tayari? Akipata anatukua, hakupata ni yangu mimi. Situkui mimi, naiweka siku ya pili. Lakini nakuuliza bwana uko tayari? Mtu ainuke. Kushajiishana. Sunna, swala za sunna zina sababu aina ngapi? Shika vizuri hizi. Sababu inayotangulia ile swala, mfano wake ni sababu ya kufanya nini? Kutawadha. Mwanzo unatawadha kisha ndo unaswali sunnatul wudhu. Kuna na sababu inakuja baada ya swala, mfano kuhirimia. Mwanzo utaswali kisha ndio ufanye nini? Uhirimie. Sawa ni umra, sawa nini? Haji. Tumefahamu hapa? Sababu hii inaitwa mutaqaddim na hii inaitwa mutaakhir. Sawa? Nikupe tena ya pili, kuswali istikhara. Unajua swala istikhara ni swala unaiswali kwa ajili ya kumtaka ushauri nani? Mwanzo utaswali kisha ndo mtake ushauri, mwambie Mungu fulani ataka kunioa nkubali, au Mungu nataka kumwoa fulani nimkubali, au Mungu najibu.
Atakuoa mwanangu, nimkubali? Usikilize mziki sasa hapo. Kila ukilala muona kuotea zituko zituko. Yeye ni oi, si ndio? Kula hiyo oi, sio? Sasa hii yaitwa sababu. Sasa kuna na sababu muqarin, yani ile sababu inakutamana na ile mfano wake
Sababu
muqarina.
المقارن kama sababu mutaqaddim mutaakhir muqarin kama
Kuna sababu pale unaposwali ndio sababu yake. Ewa tahiyatul masjid.
ishraq.
Ha? Tahiyatul masjid. Mimi sababu ya kuswali ilikuwa nimeingia, ni kule kuingia msikitini ndio sababu. Ile sababu ya kutamana na ile swala. Sikuwa niliingia kwa sababu tahiyatul masjid ukikaa sana ile tahiyatul masjid yafanya nini? Yaruka, huruka kipepo kama patroli kuiyatawazi. Tumefahamu? Hii yaitwa ni sababun muqarin. Sasa kuna swala haziruhusiwi wakati maalumu. Ukisha kuswali swala alfajiri, sio ukuswali tahiyatul masjid baada ya swala alfajiri, ngoja nilipe, usiswali. Mtume amekataza baada salati alfajiri hatta tatlua ash-shams. Mtume asema ukimaliza kuswali alfajiri usiswali swala ya sunna mpaka jua lifanye nini? Lichomoze. Hii imefungamana na kuswali, sio kuswaliwa. Ni wewe ukifanya nini? Tufahamu vizuri, sio kuswaliwa. Kuna tofauti Kiswahili baada ya kuswaliwa na baada ya kuswali. Tofauti yake nini? Baada ya kuswaliwa ni kwamba wewe umeswali, hujaswali, lakini kushaswaliwa haifai. Makusudiwa ni baada ya wewe kufanya nini? Kuswali. Wa baada salati al-asri, na baada ya wewe kuswali alasiri, sio kuswaliwa alasiri. Mathalan, mimi nimekuja msikitini, watu washaswali alasiri, nataka kuswali tahiyatul masjid, nafaa sifai? Alasiri imeswaliwa, nafaa. Kwa nini? Kwa sababu nafaa, mimi sija swali. Kadhalika katika sunna ambazo kwamba ni muqarin ni salatul janaza, ni wakati ule ule. Madhhabi mengine hawaswali alasiri janeza, ni sisi tu Shafi. Madhhabi mengine hakuna. Ndio kaona kuna watu zika usiku, kwa sababu alasiri, baada ya swala alasiri Mtume amekataza kuswalia janeza wala kuzika janeza. Hamuoni nyinyi kuna watu zika usiku? Msione wale wa uzika usiku mavivu. Iko hadithi ya kukataza haswa. Tuko usije kuniuliza sasa kwa nini? Ile hadithi ina tafsiri ndefu. We madamu umeona mambo yaendelea, endelea, tusije tena tukatiana, usiwe naye mpia unataka kufanya radi radi tu. Basi mambo yaendelea, we hatana nayo, mambo yafanya nini? Vugo na lende, au sio? Haya, hemudhi mtu, hemkeri mtu. Zika usiku yake kwanza kwenda makaburini usiku, watu wengine hucha. Umenifahamu ha? Nyakati tatu sasa. Hizi mbili nimekuonesha ni baada ya kufanya nini? Ya wewe kufanya nini? Baada ya kuswali swala gani? Alfajiri. Na ya pili kuswali swala gani? Haya, tatu ni nyakati. Jua likichomoza. Ile jua li wakati linachomoza hatufai kuswali. Hatta tartafi'a qadra rumhin, mpaka linyanyuke kadiri ya uti wa fumo, yani kadiri ya 16 minutes. Ile jua wakati linatoka hatufai, lipe 16 minutes. Tuko tumefahamu hapo? Haya, jambo la pili, wakati wa pili, wa inda listiwai, jua likiwa katikati. Utajuaje likiwa katikati? Ukiinua macho haliko upande hunu wala haliko upande hunu. Ukifanya hivi haliko upande hunu, liko katikati ya pua. Ukifungua hili waliona sawa sawa, ukifunga hili, lakini ukifungua hili waliona liko huku bado. Katikati, samti sama. Maana ukisimama namna hii, kawaida jua likiwa huku, ukisimama kivuli chataka kaende wapi? Huku.
Jua likiwa huku, kivuli chataka kiende wapi? Huku. Lakini ukisimama kivuli kikitoka huku au huku, jua kwamba wewe jua liko wapi? Katikati. Hufai kuswali ila ikiwa ni siku ya Ijumaa au ukiwa Maka. Kwanza Maka hakuna time tumekatazwa. Maka wewe vuruga time yote utakuswali, swali time yoyote Maka peke yake. Madina hairuhusiwi. Hii nimekuja kwa Maka peke yake. Ha? Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Ehe. Ya pili, na wakati likizama jua, pale jua linazama, hata tatakama lal ghurub, sio pale jua limeanza kwa mpaka lizame kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hizi taimu tatu jua likitoka, kuna watu waitwa abadatu shams, sijui kizungu wanaitwaje, kazi yao ni kuabudu jua. Wako wana jina la kizungu? Kuna Red Devils, kuna sijui ndio wenye kuabudu jua, kuna wenye kuabudu moto, wana jina pia kizungu wenye kuabudu moto. Kuna wenye kuabudu moto na kuna wenye kuabudu jua. Sasa watu wanaoabudu jua huabudu time tatu, likitoka, likilingana, liki. Sasa tukakatazwa ili tusiambiwe hata Waislamu hawaswali kwa ajili ya Mungu bwana, uswali kwa ajili ya. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Sasa na nafikiri kwisha hii swala la mwisho. Mimi nina kipindi leo kule Sharfu Ali. Hivi nikitoka hapa mimi usinione nenda zangu kupumzika, nenda zangu Sharfu Ali Al-Ihsan.